Kwa jina naitwa Jeni Jofrey, ni mkaaji wa kijiji cha Mshikamano, kata ya Rusumo, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Yaani baada ya lile tukio kutokea, yule mtoto akamtoa mle kwenye choo, nilijisikia kusukuma, yani toka moyoni nikajisikia kumchukua na kumlea, maana niliona huruma kwa sababu mtoto mwenyewe alivyokuwa bado mtoto mdogo, lakini pia nikasikia kutoa hata kitenge cha kumwekea na nikaomba ili nimtunze kwa sababu nilisikia huruma sana juu ya mtoto huyo. Baada ya kutolewa mle chooni, ilionekana ameshaathiriwa na vimdudu viliingia masikioni, lakini baada ya pale ilibidi niende hospitali ya Nyamiyaga nikalazwa kwa muda wa siku 5 akichomwa sindano ili kuua vile vijidudu ambavyo vilikuwa vimeshamwathiri. Lakini pia alikuwa na kidonda, maana alikuwa ameshaathiriwa kwenye kwa pani, alikuwa na kidonda. Kwa ndivyo nikawa nimelazwa kwa siku 5 hospitali ya Nyamiyaga. Tangu kipindi hicho maendeleo yake ni mazuri, maana tangu siku hizo siku 3 mpaka sasa hivi anakaribia kufunga miezi 5 na kunywa maziwa. Kwa gharama zote za maziwa mimi ndio nazitoa. Anaendelea vizuri, hamna tatizo.
Pengine tangu kipindi hicho mpaka wakati huu hakuna watu ambao wameshajitokeza pengine kudai kwamba huyu ni mtoto wao au inakuwaje?
Bado hawajajitokeza.
Na ikitokea wamejitokeza pengine wanadai huyu ni mwanao,
Itakuwa ni vigumu kwa sababu yani tangu nimulea nafikisha miezi 5 itakuwa ni vigumu sana. Itakuwa ni vigumu kumtoa huyo mtoto kabisa. Ameshabatizwa, alibatizwa akiwa na mwezi mmoja. Ameshabatizwa. Anaitwa Neema, Upendo Neema. Hao watoto nilio nao wanamchukulia kama mdogo wao. Kwa sababu wanampenda. Wanampenda kabisa, hamna shida. Yaani wameshatambua kwamba ni mdogo wao. Kwa hiyo hamna tatizo lolote ndani ya familia. Kwa sababu nimeona vyema kumchukua na kumlea, ni haki zake zote, yani haki za mtoto za msingi zote nitampa. Ikiwa ni elimu na haki zote nitampatia, na atakuwa yani nimeweka ndani ya familia yangu awe mtoto wangu kabisa kama mtoto wangu niliyemzaa. Huu ni moyo, ni moyo wa kujituma na moyo wa upendo. Ni wachache ambao wanaweza kufanya kazi hiyo, maana malezi ya mtoto mdogo huwaga kuna changamoto nyingi. Kwa nimewasa tu wa mama wenzangu wawe na upendo, wajitokeze kufanya kazi hii, maana ni kazi ni Mungu ndiye analipa tu. Kufanya kazi hiyo sitegemee kulipwa na mwanadamu, unalipwa na Mungu, maana ni viumbe vya Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.